Mange Kimambi bado hajamwacha WemaSepetu kwa kauli yake ya kusema kwamba anaenjoy kupigwa na mpenzi wake, kitu ambacho Mange amekiona kama ni Wema anahamasisha unyanyasaji kwa wanawake, kwa maana ya kuinfluence wanaume waendelee kuwapiga wapenzi wao, au sio? Na uliona kwenye story iliyopita tulikuwekea hapa majibu ya WemaSepetu kutokana na kile ambacho Mange alikiandika. Wema kama alishindwa kuvumilia hivi akawa anamtolea uvivu kwenye hizo posti zake ambazo Mange alikuwa anaziweka. Sasa jana Hamisa Mobetto amefanya interview na Clouds FM kupitia kipindi cha XXL, interview ambayo pia aliulizwa kuhusiana na issue hii ya Wema, Mama Wema kuzungumza swala hili la kupenda kupigwa.
Violence. That's all I can say. Yeah.
Nice one.
Chachu chachu ambazo zinaendelea on social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako inabidi hata akupiga hata kakofi kamoja nini kile, baadaye kwambia I'm sorry na kwa na make sense. What are you saying about that? Una kwenye mapenzi unapenda zile za mtu akikuletea zile za undava undava au tu polite?
Adam, Adam, Adam. Kwani unapenda kuni put in a Maybe niseme kwa kidogo, for me, mimi I don't like violence kabisa kabisa.
I want to know from you.
I do not believe kwenye kupigwa.
Nice.
I don't believe kama mwanamke ni sehemu ya kupigwa, na pia siamini pia mwanaume, kwa sababu wanawake wengine pia wanapiga wanaume. Kwa hiyo siamini, I don't think, I think love can be expressed in a loving way than violence. That's all I can say. Yeah.
Nice one.
Sasa hapo Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye sio mtu ambaye anaamini katika masuala haya ya kupigana pigana, au sio? Anaamini pia mapenzi yanaweza yakaelezewa kwa namna yoyote ile, lakini sio eti ukimpiga mpenzi wako imaanishe kwamba unampenda sana, au sio? Yeye ndo msimamo wake ama ndo kitu ambacho anakiamini. Sasa Mange ameweka hiyo amini hicho kipande cha interview ya Hamisa kwenye Instagram yake, and then akaandika thank you Misa, hakuna expression ya love inayo involve any kind of violence, only toxic people think as otherwise. So anasema kwamba hakuna namna yoyote ile ama maelezo ya mapenzi ambayo yanaweza yakahusisha masuala ya kupigana ama kupigwa. Ni watu toxic ambao toxic peke yake ambao wanaweza wakawafikiria vinginevyo. Sasa hili ni kama dongo la WemaSepetu ama kuendeleza kile ambacho alikianzisha kumchana WemaSepetu kwa kauli yake ile ya kusema kwamba masuala ya kupigwa kwake yeye ana enjoy na vitu kama hivyo. Watu wengi walikuja hapa, kwa mfano huyu anaitwa Tiba za Kisuna ameandika, Mange jamani, bado tu tunaendelea na hili. Mange akamwambia ndio dia, wanawake wanakufa kwa vipigo, alafu mtu analeta mzaha kwenye issue sensitive kama hii. Hakuishia hapo, Mange akaja kuweka kipande cha mawaidha cha shehe hapa.
Haswa walooa. Ni kosa gani twaliona hili? Hapa mwanamke amefika kikomo. Kosa gani? Kutoka nje ya nyumba, si ndio? Kwa lugha ya Kiswahili nena kumwendea kinyume mume, au kizungu anaita kufanya nini? Kucheat. Tuko hapa. Hili ndio kosa ambalo kwamba nafikiri hakuna tena zaidi ya hapa. Iko zaidi ya hapa? Wewe umeiona, umeona live yako mawili, msitiri au muate. Hebu wewe fikiria wewe kama mwanao utataka apigwe makonde. Na mimi husema pia wanawake sangine huchangia huku wanaume kuwapiga. Utamsikia mwanamke ukwambia, ustadhi, si mara ya kwanza kunipiga. Wallahi mwanamke ukipigwa siku moja akakupiga kibao mara moja tu, usirudi tena kwa huyo. Oh, hafai kwa mume, hafai. Lakini sasa wewe, basi alikuwa na hasira, nampige mamake na babake. Tumeishi bia ya chapa chapa. Na nani alonyoka kwa kupigwa?
Sasa Mange ameweka pia kipande hicho cha mawaidha hayo, alafu ameandika tusilete utani kwenye issue ya wanawake kupigwa, akampiga mama yake au baba yake, period. So anaendelea kukazia kile kile ambacho Wema alikiandika ama kwenda kinyume na kile ambacho Wema alikiandika akisema kwamba anaenjoy masuala haya ya kupigwa. Sasa baada ya Mange kuonekana kwamba amelishupalia swala hili, Wema naye ameona atie dongo kidogo kwenye peji yake ya Instagram. Kuna post hii ameiweka, alafu akaandika blessed Friday to you my lovers. Hapa chini ameweka maneno yanayosema kwamba kusubiri kusafiria nyota ya mwenzako nako k. Sasa kwa nini anasema hivi kusubiri kusafiria nyota ya mwenzako? Hapa anamaanisha kwamba pengine Mange Kimambi ameamua kutrend na swala hili la WemaSepetu. Kama tu ni anataka kusafiri na nyota yake. Sijui unanielewa vizuri hapo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba anamchana watu wengi kwenye comments hapa wanadhani kwamba hili ni dongo kwa Mange Kimambi kuwa anasafiria nyota ya WemaSepetu, kwa sababu walivyolishupalia hili jambo ni kama la kwake vile, kwa mujibu wa watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapa. Lakini Wema ameandika hiyo kwenye peji yake ya Instagram kipindi ambapo tayari tunafahamu Mange Kimambi amekuwa akiendelea kumpa hayo mashambulizi kusema kwamba umekosea, ni kama unaitumia peji yako yenye followers wengi kuhamasisha Watu kuendelea kuwapiga wanawake ni kitu ambacho sio sawa kiukweli. Na nakumbuka ile siku sisi tulisema hapa kwamba sisi binafsi, mbali na kwamba tumezungumza haya ya pande zote, ila maswala ya mtoto wa kiume kumpiga mwanamke sio kitu ambacho kinaruhusiwa, ni makosa ya kisheria na vitu vingine kama hivyo. Nimeona hapa kwenye hii post ya Wema Sepetu watu wengi wamepita. Kuna huyu ameandika, anaitwa Natasha, ameandika yani mimi ndo maana damu ni huyo binti sijawahi kumpenda walai. Nadhani hapa Mange. Huyu mwingine anasema dongo la Hamisa hili. So kuna watu wanadhani hivyo pia. Royo Nisi ameandika nimekuelewa kabisa, yani leo ndio ameona aongee. Huyu anaitwa Nick ameandika sasa hapa kwa sisi wapigaji tunapiga wapi? Huyu mwingine anaitwa Official Brother ameandika Wema Mange anatuchokoza. Na wengine wengi sana wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kureact kutokana na hiki ambacho Wema Sepetu amekiandika, au sio? Na naelewa mashambulizi kwa Mange. Mange unajua akishanunua vita huwaga anadili nayo mwenyewe, huwaga sio mtu wa kusema aiache leo mpaka wala kesho. Na ukizingatia kwamba Wema Sepetu alimchana juzi akisema kwamba mwache na maisha yake, ndo ashasema sasa, au sio? So Mange sidhani kama ataendelea kukaa kimya zaidi, pengine ataendelea kumshupalia na kumshambulia Wema Sepetu kwa kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe kwenye peji yake huko mtandaoni. So ni namna ambavyo mambo yanaendelea kati ya Mange na Wema ambao unafahamu waligombana hapa katikati wakaja kupatana tena, lakini sasa hivi inaonekana pengine ule ushikaji wao wa kipindi kirefu cha miaka yote unaweza ukavunjika tena, kwa sababu tayari inaonekana wote wana mitazamo tofauti. Kutofautiana kimitazamo pia inaweza ikaleta shida, na ukiangalia majibu ya Wema Sepetu aliyomjibu Mange kwenye zile posti zake inaonyesha kabisa ni mtu ambaye amekubali tu kama mbwai potelea pwete, mbwai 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 wanasema, au sio? So sidhani kama kutoka kuna hayo maelewano mazuri kwa sasa kati ya Wema Sepetu na Mange Kimambi. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.